Ah, kumbe huyu anataka kunizoea kwa sababu ameona nampenda, anataka kunijaribu. Sasa acha nimuonyeshe ili ajue kuwa mimi ndo mamake mdogo Mwasi. Subiri.
Ama kweli kila mchuma janga ula na wakwao. Sasa wewe leo utakula peke yako.
MCHUNGAJI MCHAWI.
Na wewe ukiendelea kitakukuta hiki. Fanyeni kazi, shenzi kabisa.
Nabii Mesha. Nabii Mesha. Tumaikasha.
Mungu wangu, kasha.
Nabii Mesha. Nabii Mesha.
Lakini si nikwambia kaka. Tatizo nielewi. Pombe zako zinakupeleka unafanya vitu vingi vya kijinga. Ona sasa, sasa hivi umevunjwa mguu. Mimi sina hata pesa. Tunaanzia wapi sasa?
Huyu binti simuwezi, lakini mimi sijawahi kushindwa kiasi hiki. Mimi ni mchawi niliyekumbukwa hapa kijijini. Huyu tutakutana nyumbani, acha hapa ashinde.
Kumbe kujilinda ni kazi rahisi tu. Sasa mama mdogo, utanitambua.
Tunatoka kufanya nini? Na kuuliza unatoka kufanya nini?
Lakini Ngolo, umesahau kuwa mimi mfanya usafi humu ndani. Mimi nilikuwa natimiza wajibu wangu.
Kwa hiyo kama mfanyikazi wa ndani ndio ufanye usafi mpaka chumbani kwetu? Wewe huoni kama hicho ni chumba cha watoto wa kike? Ha?
Amefika, ameshika geti. Muda sio mrefu ataingia hapa ndani. Ngoja afike, tuone kama mpango wetu unafanya kazi.
Ni jambo jema kama anakuja. Ngoja tuone kama mpango wetu utafanya kazi.
Sasa sikiliza, nisubiri hapa hapa nikakague chumbani kwetu. Nikikuta tu kuna kasoro, tutaonana wabaya. Una bahati yako, kila kitu kiko sawa. Lakini iwe mwanzo na mwisho kuingia kuchumani kwetu. Sijui unanielewa? Yaani nisije nikakukuta kama ni usafi tutafanya sisi wenyewe.
Lakini Ngolo, kumbuka sisi ni washikaji. Sasa kwa nini hatuaminiani?
Kwa hiyo kama ni washikaji, mimi siwezi kukuamini wewe kirahisi kirahisi. Sijui umetokea wapi. Sijui unanielewa? Ushikaji uwe huku huku nje, lakini sio chumbani kwetu. Kumbuka hiki chumba naishi mimi na mdogo wangu. Sasa ikaja ikatokea vitu vimepotea humu ndani. Nafikiri mimi mdogo wangu nitamueleza nini?
Wewe unataka kuniua, si ndio? Mpango wako ni kuniua ili ulisi hizi mali, si ndio? I say. Hivi una tatizo gani wewe? Hapa ni kwako. Hii nyumba si ni ya kwangu. Kwa nini mali zangu ndo ziendelee kunitesa tena? Eh?
Shemeji, mimi wala sina mpango wa kukuua. Ila ninachohitaji utoe uchawi kwenye nyumba yako ili huyu binti awe huru.
Bogazi kweli wewe. Kwa hiyo ndio umepanga hivyo, si ndio? Sasa kwa taarifa yako ni kwamba sawa, umeshinda. Nikirudi nitakufanya kitu kibaya sana. Nakwambia tu, wewe unavunga mimi uniogopi. Mimi ni mtu mbaya. Sasa nimekulea imetosha. Nitakuua. Yaani nitakuua. Nakwambia kama nakutania. Sasa shauri lako.
Karen, huu mpango nimeupenda. Huyu mtu kweli tutamshinda.
Ni kweli. Mungu yuko pamoja nasi. Naamini tutamshinda kwa jina la Yesu Kristo.
Basi samahani. Nilikuwa kwenye majukumu yangu.
Sawa. Ushanisaulisha hadi nilikuwa nakuja kuchukua nini.
Majibu ya maswali yote nimeyapata, na ukweli wote upo ndani ya hii barua. Mission imefika mwisho. Bosi, mwisho hili jambo umefika.
Nimekuja kwa sababu mtu ukimpenda sana anakuona hauna thamani wala hauna kitu cha kumfanya. Sasa nimechoka. Sihitaji tena kumuona huyo binti ndani mwangu. Nahitaji nimmalize.
Tumaligasha. Mwasi, hata maandiko yanasema usiabudu miungu mingine. Wewe huku unamwabudu nani? Nilisha kuonya mara kadhaa uache hiki unachokifanya kwa ridhaa yako, lakini ukaendelea kuwa mkaidi. Mwasi, nguvu ya Mwenyezi Mungu haikimbiwi siku hata na moja. Ikiamua kukufuata, itakufuata mpaka siku unaingia kwenye nyumba yako ya milele. Sasa nipo hapa kwa lengo moja tu, ni kuvunja haya maagano yote mabaya ili uachane na hizi tabia ulizonazo.
Naomba unisamehe. Nisamehe, mimi sitarudia tena, naomba unisamehe.
Mwasi, nafanya haya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, maana amenipa mamlaka ya kufunga na kufungua. Maana hata maandiko matakatifu katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 18 yeye anasema, lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote mtakalolifungua duniani litafunguliwa na mbinguni.
Kaka, akili ndio imenijia sasa. Kumbe kitu ambacho nilikuwa nakifanya kina madhara haya. Yaani kama unapafahamu kwa Tumaligasha, nipeleke kaka nikamwombe msamaha, maana mguu unaniuma.
Kaka, tatizo lako wewe ni mbishi. Nilikuwa nakuelekeza kila siku. Yule mtu ni mwema, usibishane naye, lakini ukawa mkaidi kaka. Na kingine alichokuwa anatuelekeza alikuwa yuko sawa. Kwani wewe unaona tunachokifanya ni haki? Sikiza kaka, acha pombe, zitakuletea madhara makubwa zaidi ya haya.
Karen, nimependa huu mpango wako na unafanya kazi vizuri. Sasa mimi na plani namba 2. Sasa nataka nizizalishe hizi Bible ziwe nyingi za kuenea kwenye kijiji kizima. Kisha nitazisambaza, alafu nitafanya zisionekane kwa watu. Lakini shemeji yako kila atakapokuwa na kanyaga ataungua kama alivyoungua hapa nyumbani. Yaani mpaka tuhakikishe anautoa uchawi wake ili tumshinde.
Ni kweli mpango wako nimeupenda na tuna imani tutamshinda.
Naenda kuzisambaza, baadaye nitarudi.
Nimependa sana mipango ya huyu paka. Yaani mdogo wangu, nakuhakikishia tutamshinda mjomba wako na utakuwa huru.
Kweli dada, kuanzia sasa nimepata matumaini ya kutoka humu ndani kupitia huyu paka pamoja na wewe.
Sawa, usijali.
Mwasi, kwa nini unaabudu miungu nje na Mwenyezi Mungu? Unahisi unachokifanya hiki kina faida gani? Kwa nini usikiache? Au faida yake ndo hii ya kuja kuomba mizimu iue damu isiyokuwa na hatia? Nakuuliza.
Nisamehe, sitarudia tena. Naomba unisamehe.
Imari Mose. Siku zote ukiendelea kucheka na mchawi, ataendelea kuua watu wasiokuwa na hatia na wasiokuwa na makosa. Mwasi, leo nimekuja hapa kwa lengo moja tu, ni kuvunja ya maagano mabaya yote tunayoyaabudu na kukufanya ubadilike kwa ridhaa yako. Sasa leo sitozungumza sana, nitauweka moto wa Mungu ndani yako ili ukuwakie na ujue hukumu ya Mwenyezi Mungu ni kubwa na ni kuu kuliko hivi vitu unavyoviabudu. Mwasi, nataka nipande mbegu mpya katika moyo wako ili utambue ukuu wa Mwenyezi Mungu. Pokea. Imari Mose. Hukumu ya mchawi ni Mungu. Na ukiwa na Mungu ndani yako, mchawi hawezi kukuzuru. Heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Etumali kasha.
Ni kweli kaka, nimekuelewa. Yaani hata kama ikitokea nimepona, kwa kweli mimi nitaachana na pombe, maana inaletea madhara tu. Mfano wa madhara yenyewe ni haya kaka, mguu unauma sana. Tafadhali kaka, nisaidie. Kama unapajua kwake unipeleke tu, mimi najua kwamba ataniponya endapo kama nitaomba msamaha.
Kiukweli kaka, yule mtu sio wa kawaida. Na mimi sifahamu anaishi wapi, mimi huwa nakutana naye tu. Lakini huwa anapenda sana kupita ya mazingira na huwa anasaidia sana watu. Kwa hiyo tukiendelea kusubiri, huenda tutaonana naye tena. Lakini sasa tukiona naye tena, muombe msamaha kwa unyenyekevu. Na akikuponya tusiendelee na ile kazi kaka.
Tukiwa tunaendelea kumsubiri, tupumzike kidogo.
Alafu baadaye unipeleke kwa dada mtaa wa pili kule. Sawa kaka?
Sawa. Lakini kwa hichi kilichokutokea, nahisi utakuwa umejifunza kitu. Usipende kudharau watu usiowafahamu, utauponza.
Dada, hivi unajua kuwa leo mimi na furaha sana. Maana ni kwa muda mrefu nilikuwa natamani nijue jinsi ya kutumia nguvu zangu ili niweze kujilinda na kukulinda wewe pia. Lakini huwezi amini, kuna mtu amekuja kama nuru kwenye maisha yangu. Ananifundisha namna ya kutumia nguvu zangu.
Wow, vizuri. Nafurahi kusikia hivyo. Umejua namna ya kutumia nguvu zako. Nilikuwa na ombi moja tu kutoka kwako. Nguvu zako nilikuwa naomba utumie kuwasaidia watu na sio kuwazuru, kwa sababu najua we mdogo wangu una moyo wa huruma, una busara, una unyenyekevu pia. Na imani ukifanya hivyo hata Mwenyezi Mungu atakubariki.
Binti, hakika kila wamtumainiao Bwana mioyo yao huwa na furaha na amani, na hufanya wanaepukana na mabaya mengi ya hapa duniani.
Wewe tena kwenye nyumba yangu umefuata nini?
Mamangu, huyu ndio yule alionisaidia kunipa Biblia siku ile barabarani.
Siku zote mwenyeji huwa na busara na humkaribisha mgeni kwa hekima, kisha humpa kiti na kumsikiliza shida yake. Dada, shida yangu mimi ilikuwa ni huyu mume wako. Nadhani toka nafika nilikuulizia kuhusu mume wako, ukaniambia ametoka, nikakwambia nitamsubiri. Kwa kuwa amekuja, naomba tupishe kidogo na mazungumzo naye.
Ngoja leo nikusikilize. Una kipi kipya cha kuniambia?
Nelson,
Tena sitaki tena kukuua mwanangu. Nisaidie, nisaidie mama yako, nisaidie. Chiriku. Chiriku. Chiriku nisaidie. Nakufa mimi Chiriku, nisaidie. Chiriku nakufa mimi. Chiriku, Chiriku kipara kinawaka moto. Chiriku nisaidie.
Chiriku, msaidie mama mdogo.
Kwa nini uwe na mali nyingi ambazo sio za halali? Angali maandiko matakatifu yanasema, afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na uzalimu. Nelson, neno langu ni lile lile moja, sijabadilisha na sitokuja kubadilisha kamwe. Mimi nililetwa hapa duniani kusaidia binadamu kila mwenye hitaji. Nelson, Mungu anakusudi na wewe, na ndani yako nao uponyaji wenye kutumia nguvu za Mwenyezi Mungu. Nelson, acha kufata mwili na usiuendekeze mwili wako, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Nelson, badilika na umrudie Mungu wako. Dunia inakuhitaji. Rudisha hizo mali zisizokuwa za haki. Mwenyezi Mungu atakupa kilicho cha kwako. Saidia watu. Muda bado nao Nelson. Mimi sipo hapa kwa sababu ya kukuzuru.
Unajua wewe sasa unanizoea. Alafu ni mara ngapi nimekuonya kuhusu kufuatilia mambo yangu? Kila mmoja na njia zake alizochagua. Wewe kaa na njia yako na mimi nibaki na njia yangu. Kwa nini nilazimishe mimi kufuata njia yako? Mbona mimi sijawahi kukushawishi wewe kuja kwenye njia yangu? Unajua, ningekuona busara sana kama mimi na wewe tungemalizana. Lakini sasa unaona kama unanimudu. Unaingia ndani, unakaa na mke wangu. Mimi nikufikirie nini sasa? Halafu unajiita nabii. Wewe, mimi nilijua ulivyoniambia nikae nikusikilize, utakuwa na jambo la muhimu sana siku ya leo. Sasa tafadhali, na mimi sitaki tufikie kubaya. Kama una nafasi, ondoka.
Nelson.
Chiriku, msaidie mama mdogo. Sawa, najua mama mdogo anatutesa na najua unamchukia, lakini mama mdogo ndo kila kitu kwetu. Chiriku, kumbuka huyu ndo katulea. Sisi hatuna mama wala baba na hatuwajui. Wewe unadhani mama mdogo akifa, sisi tutalelewa na nani Chiriku? Chiriku, Chiriku, msaidie mama mdogo.
Kati ya wale wanaoamini imani ipo kwenye muonekano. Imani ni roho, Nelson. Wewe hauwezi kunifukuza mimi hapa. Wa kunifukuza hapa ni Mwenyezi Mungu pekee. Na mimi ndiye nitakayepanga muda wa kuondoka na kuingia nyumbani kwako, kwa sababu niliagizwa kukubadilisha na urudi kwenye imani yako ya kweli.
Ni Mungu yupi huyo unayemzungumzia? Kwa hiyo huyo Mungu ndo amekutuma kuja kukaa na mke wangu hapa, si ndio? Unataka kunizoea. Sasa wewe tumechekacheka sana. Umeona unanimudu, si ndio?
Tumalikasha. Siku zote mtu anayemshinda shetani ni Mwenyezi Mungu na hayupo kiumbe yoyote. Fire!
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali. Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya. Wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu. Mchungaji mchawi, Mchungaji mchawi, mchawi, oh yeah. Anawatoa kafara ndugu zake. Mchawi, mchungaji, wafanikiwe, amewatoa kafara waumini kwa shetani abarikiwe. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Mungu tusaidie, Mungu tuokoe juu ya huyu shetani. Baba utuokoe. Mungu tusaidie, Mungu tuokoe juu ya huyu shetani.
Ya msaliti ni kifo.
Hatuna amani ndani ya mioyo yetu.
Mimi ni mtu niliyepoteza akili zangu. Tumaligasha, dunia yetu inaabudiwa sana na ukatili.
Malaya mdogo wewe.
Ni amani hii nilionayo mimi moyoni.
Usipokuwa katili, watu watakunyanyasa na kukuonea.
Na sitaki kuwa na mwanamke kama wewe.
Mpaka nihakikishe ushindi unakuwa upande wangu.
Na sikumbuki nilikufa mwaka gani.
Na kuwaza kuwa nitakuwa na mwanaume mwingine zaidi ya wewe.
Simulizi yangu ni ndefu kidogo. Naomba mtege sikio na macho yenu.
Yatima, yatima, yatima mchawi, yatima, yatima, yatima mchawi, anaichukia dunia, haina huruma, mateso, manyanyaso vyote vyake, machozi haishukulia, anavumilia, anateswa mpaka na ndugu zake. Yatima, oh, yatima hii, yatima hii. Binadamu wabaya wanapenda wakona ukiwa kwenye sanda, wanaroga mchana, mnazika kumbe mnazika mgomba, hawana huruma. Yatima, yatima, yatima mchawi, yatima, yatima, yatima mchawi. Mungu anapokea vilivyo vyake, anaichukua nafsi kwa muda wake, hapangiwi. Hasa uchawi wa nini? Una faida gani? Mungu anaona waja wake. Kisasi chenye maumivu moyoni hakina huruma. Bahati yenu oneni aibu usoni, mrejee